Heka na shamra shamra na matashtiti ya hapa na pale yameendelea kuonekana kila kona ya jiji la Arusha. Ni maandalizi ya kupokea mwaka, lakini na mambo mengine. Imefungwa skrini hapa kubwa sana ambayo mimi sijawahi kuiona. Nyinyi si mmezoea zile inchi 65, inchi sijui 80. Hii ni mita na tutawauliza wataalam ni mita ngapi?
Tunazo screen nne ambazo zina mita 7 kwa 5.
Mita 7 kwa 5.
Yes.
Sasa unaweza ukiwa hapo nyumbani kwako ukapiga tu mita 7, pengine ni ukubwa zaidi hata ya sitting room yako au bedroom yako. Haya, tuendelee.
Ni zaidi ya chumba.
Ni zaidi ya chumba.
Yes.
Sasa zaidi ya chumba chako ni screen na huo ni upande mmoja, si ndio?
Upande mmoja.
Hii iko pande nne.
Na ziko pande nne ndio.
Pengine hii inaashiria kitu cha namna gani? Kwa sababu mimi sijawahi kuona.
Hii tunajaribu kuja na matamasha ya kwenye mitaa ambayo wenzetu huko Ulaya wanafanya ama Marekani. Tuna ile New York Times. Ndio feeling tunataka kuitengeneza hapa jijini Arusha.
Kwa ni viwango vya Marekani hivi?
Kabisa kabisa, sio vya Tanzania hivi. Na haijaitokea tena kwenye nchi za Afrika.
Now what should the Arushans, Tanzanians, East Africans expect right from now in the next 3 days coming?
Basically what we are doing here is a New Year party event. So we're building up another 24 hours for that amazing stage with a sound system to all the 5 streets here from the clock tower, which you can hear 1 kilometer to each side. A massive sound system, massive light system, and massive artists.
Dominic, ujasiri huu mnaupata wapi au mmedesa kutoka wapi? Mambo ya Marekani yanakuja hapa Arusha sasa.
Tuna mkuu wetu wa mkoa ambaye ndiye engineer wa haya mambo na ndiye ameleta wazo na tumelifanyia kazi.
Naomba usikose kushuhudia mkesha wa kihistoria unaokwenda kuandika rekodi si tu ya Tanzania bali ya Afrika kwa ujumla. Tumejiandaa kikamilifu na kama nilivyo, vipo vya kutosha, nyama zipo za kutosha, na kwa walio na familia tumeandaa mahala pazuri pa watoto wenu kucheza. Njoo tujumuike pamoja, usikae ndani ukiwa na huzuni. Usijisikie mnyonge kwa sababu huna hela ya kununua kilo 1 ya nyama. Usijisikie mnyonge kwa sababu huwezi kupika pilau. Wewe njoo, njoo tuchangamane, njoo tufurahi pamoja. Kuwa tuna uhai na kupokea mwaka mpya ukiwa na afya njema ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Na ukitoka ndani ya nyumba yako ukajumuika na wananchi wenzako na imani, si tu kwamba utarudi nyumbani ukiwa na furaha, lakini inawezekana pia bahati yako ya kupata connection ya kufanya shughuli yako ya kiuchumi ikawa ndio kwenye mkesha huu.
Mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi, utalii na mazingira, uwekezaji na biashara, na hapa ni katikati kabisa ya jiji la Arusha. Lakini kama hiyo haitoshi, hapa ndipo katikati ya Cairo pamoja na Cape Town, na hii ni Kadoshi TV. Kadoshi TV always on time.